Kusegesa ni kufanya nini?
Kusegeza ni kama kulegea legea.
Kutikisa.
Hey, mimi sijui.
Ni kama kutingisha kitu kwa namna fulani.
Ni kama kuseka seka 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 hivi si.
Hapo tumepotea.
Ni kuambia mtu kitu.
Kusegesa ni kama kuegesha gari mahali.
Ni kama kulainisha jambo.
Sielewi bana.
Kusegeza ni kusita sita.
Tu kama kuchinja chinja hivi.
Kukatakata hivi.
Kusegesa ni kuleta kitu karibu.
Aina ya mashini ambayo inakaa kama ile ya kuyeyusha mahindi.
Ni kama tuseme kuna kitu unamfinja mtu mwingine, sasa mnamsegeza mtu.
Kusegesa.
Anaeleza kwamba ni aina fulani ya mashini hivi.
Mimi hata nilikuwa natarajia kuna watu watasema ni kuchekesha.
Kitu kama hicho. Mtazamaji, kusegesa ni hali fulani. Hii hali ya kitu kuwa kibovu. Yaani mpaka unaanza kukidharau dharau. Kwa mfano, hujapeleka gari lako kuangaliwa kwenye karakana kwa muda, alafu linaanza kutembea likitoa mlio fulani kuonyesha kwamba kuna huduma linahitaji. Basi gari lile limesegeseka. Kwa hivyo unaweza ukamwambia mtu, bwana, yule bingwa siku hizi gari lake kama katara katara, kama kweche kweche hivi, linasegesa mno, bovu bovu, kama baiskeli mbovu, pikipiki mbovu, gari bovu, au jumla tu debe linkaa pale likigongwa gongwa lapiga kelele, basi ubovu ule ndio segesa.
Bakari, nina swali. Fanicha ya nyumba inaweza kuwa imesegesa?
Kama vitu umeviacha bila kuvihudumia, ukikalia vinataka kukuangusha namna hivi.
Kitanda lazima ujishikilie.
Umesaja kitanda?
Nadhani
nilijua tu lazima aende.
Nadhani ndio maana magari ambayo yako zaidi ya miaka 4 yanapaswa kwenda kufanyiwa ukaguzi ndio yasije
kwa sababu yameshasegesa.
NTSA tunawaona.
Watufanyie bure lakini. Bure.
Hapo kwa malipo ndio kuna matatizo.
Hapo shida.
Hapo hapo. Haya. Usodai.
Nitaanza na mfano wa jana. Watu wanasema kiburi kilichokithiri, na kiburi hicho kinatokana na mamlaka ulionayo. Jana namuona ripota amekwenda kumdadisi dadisi afisa mwenye mamlaka ya juu wa polisi. Amuza, lakini waziri alisema leo ni siku ya kawaida. Naona mmefunga barabara. Askari akamuuliza, wewe umeona tumefunga barabara wapi?
Umefika wapi? Umefika.
Yaani ripota hana swali lingine la kuuliza, kwa sababu anamuuliza, umeona tumefunga wapi? Ama zamani kwa watu ambao walikuwa wanaishi kwenye mitaa ambayo kulikuwa na watu ambao walikuwa wajeuri. Wewe umekwenda mahali umekaa umejiseti vizuri chapati yako. Jamaa anakuja, wewe unakuja, anakuja anachukua tu chapati yako, anaikunja, anaiuma, alafu anakuangalia.
Utadu.
Arrogance.
Unaenda kumuuliza ati hii chapati imeandikwa jina lako? Ukimwangalia anavyokuangalia, wewe mwenyewe mbaya, asante tashiba, mimi nimekwenda. Kiburi ambacho yani utafanya Unatoka umenyenyekea unakwenda.
utadu.
Huo ndo usodai. Wanaita kiburi Pro Max.
Haya, na tunawajua wale wana usodai.
Wenye usodai.
Haya, hebu tuingie katika sehemu yetu ya Nipe Nikupe hii leo. Tuko naye Nakil kutoka Malindi. Nakil ameshiriki sana. Nakil, karibu sana kwenye Longa Longa. Munene huyo hapa atakueleza yale maneno ambayo mtapokezana hii leo.
Asante sana.
Lakini leo kwa sababu tumesikia kwenye hali ya kusegesa, mimi nataka tubadilishe maneno ambayo yanaisha na saa. Kama uko kusegesa,
Segesa, siasa.
Ehe, ukimwangalia Bakari, wow, una tu pesa.
Na pia najua ni mtu anasa.
Aha. Anasa. Lakini Mashirima anapenda samosa.
Na pia ni yeye kipusa.
Ehe.
Hey.
Mimi nina mbwa ili wanijue wananinusa.
Na mimi pia nikienda kuoa natoa posa.
Na nataraji kwamba utamuoa kipusa.
Na pia Mashirima kikudara hapo amekugusa.
Na huyo kipusa wako akibandika kope, akikuangalia kwa mapenzi, ana pesa pesa.
Na pia najua ushai kupatikana na mkasa.
Jana na leo na siku nyingi tu imekuwa tu ni mikasa mikasa.
Na pia huu wakati ulio sahihi ni sasa.
Mvua ilinyesha hadi ikapusa.
Hata mimi sipendi kuvaa kinyasa.
Na nilitamani ningeitwa Musa.
Hai. Asante. Asante sana Nakil kutoka Malindi, bila shaka wewe unachangamsha sana. Nipe nikupe kila wakati unaposhiriki. Hebu sasa tumpatie fursa Nuhu Zubeir Bakari aweze kutugania shairi la leo.
Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum mpenzi mtazamaji mahala popote ulipo. Kwa bahati nzuri tu mie wananiita Al-Ustaz Pasua Nuhu Zubeir Bakari. Shairi langu la leo ni kwa serikali na wananchi wa Kenya. Nasema licha ya mrengo wako shida ziko pale pale. Nakwenda kama utakavyolisikia. Leo naomba tuseme, tuambiane ukweli, na wala msiteteme kwa lile ama kwa hili, na kidete musimame tujue tunapofeli. Licha ya mrengo wako shida ziko pale pale. Wantam tutam hizo zote ni hekaya. Lile jambo la muhimu ishi ukiona haya, ujue pana rahimu mmiliki wa himaya. Licha wa mrengo wako shida ziko pale pale. Wale wenye miji pesa msidharau wenzenu, hayo mapeni uisha ukabaki usununu, ukawa unakopesha kuuza na yako rununu. Licha ya mrengo wako shida ziko pale pale. Kipunguzeni kiburi enyi viongozi wetu, msifutue vidari kwa kutisha kila mtu. Mjue kuna kahari mjuzi wa kila kitu. Licha ya mrengo wako shida ziko pale pale. Watu wamenyong'onyea wameuachia Mungu, na moyoni wanalia kwa ubaya na uchungu. Bure mnawakalia kwa kuwachapa virungu. Licha ya mrengo wako shida ziko pale pale. Yale yaliyotokea mwaka ule mwaka juzi, watu waliangamia yakasalia majonzi. Jana wakisherekea mkawapa pingamizi. Licha ya mrengo wako shida ziko pale pale. Licha ya mrengo wako shida ndo zile zile.
Usiku mwema mtazamaji.